Yeye nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake.
Amen. Nimjue yeye. Haleluya. Tumetoka kuambiwa katika Ecclesiastes ya kuwa ama Mhubiri ya kuwa lile tunalotakiwa ni kumtii Mungu. Haleluya. Tafsiri zingine zinasema na kumjua na pia kutii sheria zake. Haleluya. Naye Paulo ametuambia lile analotazamia katika njia ya imani ni kumjua Kristo. Haleluya. Kumjua Kristo. So unapookolewa, kusudi la Mungu ni umjue yeye, the God purpose. Haleluya. Is to know him. Haleluya. Na hilo ndilo Paulo alizingatia, akasema, oh, pengine ningezingatia kuwa na magorofa huku, pengine ningezingatia kuwa na vitu nyingi, lakini ni sawa tu, lakini kusudi langu kuu na ninalotazamia ni kumjua huyu Kristo na kushiriki mateso naye. Haleluya. Ni kumaanisha I'm ready for everything to know God. Hallelujah. I'm ready to fast, to pray and fast. I'm ready to sleep outside. Hallelujah. I'm ready to go everywhere God wants me to go. Hallelujah. Hayo ndiyo mateso mengine. Wakati mwingine unafika mahali unashindwa ulale wapi, ujiwekelee wapi, na umepeleka injili, na wengine wanatazamia ati watunzwe kama wafalme. Unatunzwa na nani? Haleluya. Ndiyo, wakati mwingine utapokea matunzo kama hayo, lakini sio kila wakati. Wakati mwingine utafunga, sio kwa sababu ya faida yako. Haufungi wewe ni kwa sababu uko na shida, lakini unafunga siku 40 kwa sababu ya watu wengine. Haleluya. Najua kuna wakati sijui nilipungukiwa na imani ama kulikuwaje, na nikajiangalia nimefunga hapa, hakuna shida, mimi niko nayo, kwangu kuna chakula, kuna kila kitu. Nalilia watu na wale watu nalilia, hata hawa saa zingine ukiwaangalia ni kana kwamba hawakuoni, ni kana kwamba hawakusikii, unawalilia, lakini yani unajitesa kwa sababu ya watu. Haleluya! Lakini unaona wale watu hata hawaoni na hawadhamini. Haleluya! Lakini hii ndiyo kushiriki mateso ya Yesu. Yesu alipigwa kwa sababu ya watu. Yesu aliteswa kwa sababu ya watu. Haleluya! Yesu alienda kichakani, alilala milimani, alikosa nyumba yake ya kuishi hapa duniani. Haleluya! Akasema mwana kondoo anaishi kama wanyama wa msituni kwa sababu hana makao. Haleluya! Unafikiria akifika kusema hayo, nao ni wale anataka kuokoa, na wale anataka kuokoa wanamuua, lakini alivumilia hayo mateso. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, wokovu lazima ukuwe tayari kuvumilia mateso. Haleluya. Ni kusudi la Mungu tumjue yeye na tujulishe wengine yeye. Haleluya. Acha niende kwa haraka nimalize hili. Pia kusudi lingine, God our loving Father wants us to find happiness and joy. Haleluya. Kwa hivyo kusudi lake katika wokovu wetu ni pia sisi wanadamu tupate furaha na furaha kamili. Haleluya. He created a plan for us to grow, tukue, live by faith and return to life, to live with him. Haleluya. Yani aliandaa, alitengeneza kusudi lake hapa sisi tukue na pia tuishi katika imani na pia Rudi tukaishi na yeye. Haleluya. Kwa hivyo hakutupangia hapa duniani milele. Jua kuna wakati wa kwenda, kuna wakati wa kuondoka. Haleluya. Kile ambacho unatamani sana hapa duniani utakuja kukiacha na utakiachia watu wengine. Haleluya. Lakini tia bidii kuyajua mambo ya juu, ili siku moja utakapoondoka hapa duniani utarejea kukaa na yeye, hautarejea kwa moto wa milele. Haleluya. So hilo ndilo kusudi la Mungu ya kuwa siku moja tutarejea. Jambo lingine, original purpose ya Mungu, our purpose in life as God originally created man is number one, glorify God and enjoy fellowship with him. Tumtukuzishe Mungu na tufurahie ushirika wetu na yeye. Haleluya. Is to glorify God. Tumtukuzishe, tumtukuze na tufurahie kuwa na ushirika naye. Hiyo ndiyo maana ya wokovu. Haleluya. Ndiyo maana Mungu alituokoa. Sio mambo mengi, si ati tukue matajiri. Haleluya. Ndiyo tutakuwa, maana Kristo ni tajiri na ana utajiri mwingi, lakini anasema mtazamo wetu, angalia hii, oh, ni unitukuzishe, ni unitukuze, na pia ufurahie ushirika wangu mimi na wewe. Niakilishe kila mahali unaenda, wacha kuniacha mimi. Tumeshikamana, uko na ushirika na mimi, hata kama unaenda wapi, mwambie yuko Yesu. Haleluya. Waambie kuna Yesu, waambie tuombe, waambie tulitie jina la Bwana. Haleluya. Hey, usimwaibikie Mungu, usivunje ushirika wako na Mungu kwa sababu ya marafiki. Hey. Aya, wakati wetu umeenda, naomba nikimbie tu haraka haraka. Jambo lingine, have a good relationship with others. Tukue na ushirika mzuri na wengine, tusikuwe wauaji, tusikuwe watu ambao wataki kuona binadamu mwingine. Haleluya. Kama vile Mungu anafurahia kutuona sisi, na sisi tufurahie kuona na wengine. Haleluya. So hilo ndilo kusudi la Mungu kutuokoa. Na jambo lingine, tufanye kazi, work. Haleluya. For us to work. Jambo lingine, to have dominion over the earth. Haleluya. Alituokoa ili aturejeshe mahali alisema katika Genesis 1 verse 28 ya kuwa alipoomba mwanadamu aliona ni vyema na anampendeza, na akasema na achukue mamlaka ama utawala. Haleluya. Katika dunia, katika ardhi. God wants us to have dominion. Haleluya. Kwa hivyo alikuokoa ili upate nguvu ya kutawala, kutawala mji. Kwa hivyo mji unaporuhusu mapepo yatawale, kuna mahali umeachilia nafasi yako. Haleluya. So we need to have dominion. That's why we must come together. That's why we must be united people. Haleluya. Tukisema tunaondoka na mwondoko huu, as long as sio mwondoko uko nje ya Mungu, tunaondoka nao. Haleluya. Tukisema wakati huu ni kuomba, tunaomba kama last week ama hii wiki, si ndio tulikuwa katika maombi, tumefunga, tumeomba. Baada ya kumalizia tukaondoka, tukatembea katika mji, tukaomba kona. Haleluya, kona za mji. Haleluya. Tulipomaliza hayo kwa pamoja tukarejea, maana Mungu anataka tuchukue dominion, tuchukue utawala. Na tulipokuwa tunaenda yale maombi tulielekezwa ni kuwa tulikuwa tunasema aje katika maombi yenye tuliomba huku mji, eh? Aha, nataka tusikie kwa sauti. Tunachukua utawala. We are taking dominion. We are taking dominion to the county, to the city. Hallelujah. Hilo ndilo jambo Mungu anaangalia. So now the purpose of man is to glorify God and to enjoy with him forever. We glorify God by fearing and obeying him. Hallelujah. Tunamtukuzisha.
Mungu kwa kumtii na kwa kumuogopa. Hallelujah. The beginning of the wisdom is fearing God. Hallelujah. Kwa hivyo tunapomtii na kumtambua, kuogopa ni kumtambua yeye ni nani. Hallelujah. Na sisi ni akina nani? Uwezo wetu uko kiwango gani? Na uwezo wake uko kiwango gani? Haleluya. Tunapokumbuka hata jina tulilopewa kutamka halikupeanwa ruhusa, mapepo yakilisikia yanaanguka chini kwa kutetemeka. Haleluya. Na sisi tumepewa, tunalitamka tunapotaka. Haleluya. Tunanyenyekea, tunamuogopa yeye awezaye kufanya mambo yote, yeye ambayo Biblia inasema usimuogope mwanadamu awezaye kuua mwili, lakini muogope yeye awezaye kuua mwili na kuichukua roho yako na kuitupa jehanamu. Haleluya! Kwa hivyo tusimame juu kwa miguu yetu tunapomtukuza Bwana kwa sababu ya wokovu na pia obeying him, keeping our eyes on our future home in heaven. Hallelujah. It's also we get salvation to keep our eyes on future home in heaven. Hallelujah. Na pia wokovu, it which enables us to be experience a true and lasting joy, the abundant life he desire for us. Hallelujah. His purpose is good for us. Bwana ametuwazia mawazo mema na kutupa mawazo haya ya kuwa anatukusudia kusudi jema la wokovu. Twaweza kuwa hatuna mambo mengi tunaweza fikiria, twaweza kuwa hatujui mambo mengi, lakini ametuokoa kwa neema, ametuokoa kwa imani ili tumtukuzishe. Ametufanyia wachungaji ili tukaweze kukua, tukafundishwe, na tunapofundishwa nasi tunainuliwa. Tunapoinuliwa tunamwagiwa mafuta, maana tumekomaa. Tunapomwagiwa mafuta tunaenda na kuwafundisha wengine. Kwa hivyo wapendwa, kukomaa kwako kumefika kiwango gani? Tumwambie Bwana, I surrender to you.
Kwa kuanzisha Bwana,
I surrender to you.
ulinileta Bwana, katika jina la Yesu.
I surrender to you. In the name of Jesus, let your will be done.
Umeniokoa oh Yahweh,
Let your will be done, Abba Father. In the name of Jesus, let your will be done.
Bwana, nipe katika jina la Yesu.
You saved me for a reason.
Baba, tayari Yahweh,
You saved me for your purpose. Let your will be done, my God.
Yahweh,
Let your will be done, my Redeemer.
mbele yako asante Bwana, kwa maana wewe
Yes, I might not know who I am, my Father, but you know who I am. Oh, waweza kukosa kujijua wewe ni nani, lakini Bwana kwa kusudi lake na malengo yake anajua wewe ni nani, anajua kusudi la kukuokoa.
oh Baba, asante Yahweh, Bwana Yesu, Yahweh, Yahweh niokoe, Yahweh oh Yahweh,
Yeye aliyepeana vipawa kanisani, the fivefold ministry, apokee utukufu, maana kazi itaendelea.
hawezi uniokoe, hawezi
In the mighty name of Jesus, we will not be defeated.
Asante kwa nafasi Asante Bwana, oh Baba, nakuheshimu
Hatutazuiliwa. We will triumph over enemy in the mighty name of Jesus.
Baba,
We will triumph over the enemy in the mighty name of Jesus.
katika jina la Yesu.
For God is good.
Oh Bwana, nakupenda oh Bwana, jina lako oh Bwana, nakuheshimu
For God is wonderful. Father, we praise your holy name and we worship you, Lord. We praise your wonderful name. Thank you for this opportunity that you have given us to hear why you saved us, O God.
katika jina la Yesu. Wewe ni
That you gave us to know why salvation, God. Now we have understand it better, O God. Help us to make our salvation work on us, work on our community, work in the church. God, help us in the name of Jesus, ili tukawafikie wengi Baba, oh Jehova, ambao wametekwa na adui katika mji wetu. Jehova, tupe neema na zaidi, makusudi yako yazidi kutimia na kanisa hili na wanao Bwana, kila uzuivu ninaukemea katika jina la Yesu. Natangaza wakawe huru.
Wakakutumikie, ili wakakuheshimishe. Kila uzuivu ambao umetumwa kutuzuia na wale walio karibu nasi, tunaukataa katika jina la Yesu. Baba, wewe unenaye wokovu na neema kwa wale walio karibu nasi, nena sasa katika jina la Yesu. You know how to control everything and to make everything right. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, we pray and we believe. Amen, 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 amen. Glory to God. Hallelujah. Mbarikiwe sana, mkawe na siku njema ya baraka na amani. The grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.